Anayetutazama afahamu hivi viti vimefikaje hapa.
Hivi viti kwa vifupi, nilikuwa nimelala, nikasikia kitu kimegonga, ghafla nikawa nimeshtuka, kuja kuangalia hivi nikakuta anaishiria kutoka kanisani na amebebelea viti anatoka nje. Kumfuatilia kufika pale nje kuta ameshatoa vingine viko nje ameshavipanga, hatimaye hapa akawa amekimbia.
Ndugu ambaye unazidi kutazama, kama nilivyokwisha kujitambulisha, mimi ni mchungaji. Hili ndio eneo la kanisa. Ilikuwa ni usiku huo muda, ilikuwa ni kwenye saa 11, nilikuwa kwenye maombi ya alfajiri, nikasikia wanasema mchungaji mwizi. Ndio nikawa nimetoka nje, nilivyotoka nje nikajaribu kumkimbiza huyo mwizi, lakini pia nilivyojaribu kumkimbiza kaja kuangalia mazingira kanisani, nikaona kanisani kuna viti vichache. Sema kweli niliwaza mambo mengi kwa sababu hao ni watumishi wa Mungu ambao nimewapokea, tunaenda kuhubiri injili ya mitaani. Kwa hiyo nikawa nimewaza mambo mengi, nikajiuliza kama ungekuwa wajalalamo watu kanisani, tungekuwa tumeshaibiwa viti. Ni kanisa letu ndio hili hapa. Ndio hili hapa. Kanisa letu ndio hili hapa. Kama mnavyoona vyombo vingine havipo. Kuna sehemu nimevipeleka kwa ajili ya injili ya mitaani. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa anasomba viti, walikuwa wamelala pale. Na ninapokaa nyumbani ndio hapo hiyo nyumba yangu nimejenga na vitu vinalo kanisani, kwa sababu bado sijamaliza hiyo nyumba, nimepeleza geti la kuweka hapo. Kwa hiyo ningekuwa nimeweka geti hapo, hivi viti na speaker na mixer vingekuwa vinalala sebuleni. Kwa hiyo niseme mzidi kuniombea Mungu afungue mlango ili niweke geti pale, kwa sababu hivi viti vilikuwa vinabebwa viti 30 vya thamani ya 300,000. Kwa hiyo nikaona niwape taarifa. Kwa hiyo Mungu amesimama, huyo mwizi akuiba hata kiti kimoja, kwa sababu huyu ndo alimkimbiza. Hivi ilikuwa hadi akakuacha mwizi?
Kwa kweli kama wanavyosema mwizi waga na mbio, nilivyomwona tu pa yeye anasema mwizi huyo mbele, nikamshona kufika kule mbele akadumbukia kwenye maji, akainuka akainuka kakimbia. Nikaona kweli kwamba nikienda kumkimbiza huenda kuna vitu vingine vimeshaondoka, bora kwanza nirudi nione usalama kwanza wa huku nyuma.
Sawa sawa. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kuwa wamelala kanisani. Kwa hiyo kulala kwao kanisani imekuwa ni baraka. Siku nyingine wanalalamo mimi, lakini siku nyingine pia tunafunga hivyo hivyo. Kwa hiyo nikajifikiria pangekuwa hakuna mtu ingekuwaje. Mimi niseme ulikuwa unatufuatilia, Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen.